Ijua jeshi letu na waeleza kule Kongo wanatujua, wa Tanzania kwa kazi zetu, kule Sadiki wanatujua, ndugu zetu, rafiki zangu hapa kwetu hapa Shinyanga, afande wetu ameingia, vifaru vyetu ameviona, kwa pande shamba ameviona, mabomu yetu hapa Kizumbi, afande wetu ameviona, mizinga yetu na ilipowani ameziona, ya wanisate BM zetu kwa pande wetu ameziona, ongeza morali, hamba jeshi, hamba jeshi, hamba jeshi, hamba jeshi, hamba jeshi.
Stergomena Tax, mbunge na waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa mujibu wa ratiba yetu ni wakati sasa wa kuongea na maafisa na askari bezi ya Shinyanga. Nachukua nafasi hii kumkaribisha Brigedia Jenerali Julius Gambos ili aweze kukukaribisha uweze kuongea na maafisa na askari bezi ya Shinyanga. Asante.
Afande Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, mbunge, Base Commander Kano Sunzu, makamanda vikosi wote walioko hapa, maafisa wakuu, maafisa wadogo, RSMs wote walioko hapa, Warrant Officer Class 2 walioko hapa, Senior NCO pamoja na askari, mabibi na mabwana, habari za jioni. Habari za jioni. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, labda niseme kwa kifupi tu kwamba kabla ya kusema lolote, ukiwa na askari kama yule mteule unaenda vitani, basi na vita unashinda kwa sababu kunakuwa na hamasa. Tumpigie makofi. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha hadi siku ya leo. Nadhani tumebakiza siku mbili tu kuweza kumaliza mwaka 2021 ili tuweze kuingia mwaka 2022. Nirudie tena Mheshimiwa Waziri kukupongeza sana sana kwa kuteuliwa kwa Waziri wa Ulinzi, kwa sababu ni mara yako ya kwanza kutembelea base ya Shinyanga. Basi wana base ya Shinyanga unakupongeza sana sana na tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, ninakukaribisha sana base ya Shinyanga. Kama ambavyo nilikwambia kwenye briefing, vikosi vyote ambavyo viko base ya Shinyanga haviko chini ya brigade ya 202, viko chini ya kamandi ya jeshi la nchi kavu na kamandi ya makao makuu ya jeshi. Lakini vikosi hivi vyote viko kwenye eneo la uwajibikaji la 202, kundi la vikosi. Kwa hiyo Mheshimiwa, ninakukaribisha sana base ya Shinyanga kama ambavyo ulipata briefing. Mheshimiwa Waziri, nisiwe msemaji, umetoka huko na majukumu mengi, tumekuzungusha sana vikosi vyote vinne. Mbele yako ni maafisa na askari wa base ya Shinyanga. Nimezoea sana kutamka neno Tabora. Wa base ya Shinyanga wako tayari kukusikiliza Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Brigadier General Julius Gambos, Brigade Commander wa 202 kundi la vikosi, Colonel Mchuza Sunzu, Commander Regiment 941 Regiment na Base Commander, Lieutenant Colonel Ford Mwakasege, Kaimu Mshauri wa Jeshi la Akiba Mkoa wa Shinyanga, Colonel George Kiamba, Commander Regiment 82, Lieutenant Colonel Bonventure Mnimbo, Kaimu Kamanda Regiment 976, Lieutenant Colonel Siraji Balekao, Kamanda Kikosi 516 KJ, maafisa wakuu, maafisa wadogo, maafisa wateule, senior NCOs, junior NCOs, askari, mabibi na mabwana. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Na mimi nilitamani niseme we, lakini ngoja niishie hapo. Asante. Nashukuru sana kwa mapokezi, nashukuru sana kwa wimbo mzuri kabisa ambao mmeuimba, na nashukuru kwa wimbo wenu wa pili ambavyo kama alivyosema Brigadier General, maaskari wakiwa kama vile una imani kila kitu kiko shwari, na huyo ni mwakilishi, kwa hiyo na imani wote mko vile. Kwa hiyo nawapongeza sana. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Kama mnavyofahamu, tumetoka kusherehekea siku ya Christmas. Hii ni siku kubwa kwa baadhi yetu Wakristo, lakini kwa Watanzania tunaishi wote pamoja kama jamii moja. Sherehe ya Wakristo ni sherehe ya Waislamu, sherehe ya Waislamu ni sherehe ya madhehebu yote. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuvuka salama kwa siku hiyo, tukiendelea kumwomba atuweze kutuwezesha kumaliza mwaka huu wa 2021 salama. Hapa ni mwendelezo wa ziara zangu tangu kuteuliwa kwangu hapo tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 2021, na madhumuni ni kufahamiana na nyinyi, lakini pia kuzifahamu shughuli mbalimbali mnazozifanya na pia kuzifahamu changamoto mlizonazo ili tuweze kwenda pamoja. Nakushukuru sana Brigadier General kwa pongezi zako ambazo umenipatia, pongezi ambazo umezitoa kwa niaba ya wote. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi pamoja. Kabla ya kutembelea hapa, nilikuwa na ziara tayari, nimekwisha tembelea sehemu zingine. Nilianzia kwa vyovyote vile na makao makuu ya jeshi, lakini pia niliweza kutembelea kamandi zote, kamandi ya nchi kavu, wanaanga, wanamaji, makao makuu ya kamandi ya makao makuu ya jeshi na makao makuu ya JKT. Tarehe 20 mwezi huu, wiki moja iliyopita, niliweza pia kutembelea bezi ya Mwanza, na tarehe 23 niliweza kutembelea bezi ya Mara, na leo niko hapa. Nashukuru kwa leo nimepata fursa hiyo ya kutembelea bezi hii ya Shinyanga. Nimekuwa hapa tangu asubuhi, kwa hiyo nimeona shughuli mbalimbali zinazofanywa hapa, nimejionea mengi, kazi kubwa nzuri sana ambazo mnazifanya. Nawashukuru sana, nawapongeza kwa kazi hiyo nzuri mnayoifanya ya ulinzi wa taifa letu. Natambua kwamba vikosi vingi vilivyopo hapa Shinyanga ni vikosi vya misaada vyenye jukumu la kutoa misaada wa kimapigano kwa vikosi vya mbele, muhimu sana katika kuchangia na kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Wakati wimbo unaimba, ameeleza jinsi mlivyo na vifaru na mizinga nilivyoiona, lakini mnavyochangia katika shughuli mbalimbali ndani na nje. Ni kweli ni kazi kubwa mnayoifanya na tunajivunia uimara wenu na kazi kubwa mnayoifanya. Ziko changamoto ambazo pia nimeziona, na mojawapo ni majukumu mengi yaliyoko mbele yenu wakati mkiwa wachache. Niwapongeze sana kwa kujitolea, kwa sababu wakati mwingine mnafanya kazi maradufu zaidi ya uwezo wenu, lakini yote hiyo ni kujitolea ili kuhakikisha kwamba taifa letu linabaki imara, linalindwa na sifa mlioijengea nchi yetu inaendelea kusimamiwa. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawapongeza sana. Nchi yetu ni kubwa.
Na ina mipaka na maeneo mengi sana, na hata nyinyi hapa nimeona kwamba eneo lenu ni kubwa sana, yanayohitaji umahiri, lakini yanayohitaji utayari wakati wote, ili kuhakikisha kuwa mianya yote inayoweza ya watu wenye nia ovu wanaweza kujipenyeza ili kufanya mambo ambayo hayakubaliki inazibwa. Kutokana na uimara na uzalendo wenu, mmekuwa macho muda wote na mmekuwa mkijitahidi kudhibiti hali hiyo, hivyo amani na utulivu kuendelea kutamalaki, sio Shinyanga tu, lakini katika taifa letu kwa ujumla. Na kwa hilo jukumu ambalo mnaendelea kulifanya, najua tupo sehemu mbalimbali hata sasa hivi kwenye misheni mbalimbali nje ya taifa letu, na mmeendelea kufanya kazi hii kwa umahiri. Tuko Mozambique sasa hivi tunawasaidia wenzetu na tunaendelea kufanya kazi hiyo kwa umahiri wa hali ya juu, na kama mnavyofahamu Mozambique ni jirani. Kwa hiyo tusipokuwa makini, ina maana kwamba yanayotendeka kule tunaweza tukashangaa yanaingia huku kwetu. Kwa hiyo tuendelee tu kufanya kazi kwa uimara ambao tumeshauonesha mpaka sasa. Wengine wako DRC, DRC pia ni jirani yetu, ingawaje Kivu ni mbali kidogo, lakini bado yale yanayofanyika huko yanaweza kujipenyeza huko, lakini pia ni kusaidia wenzetu. Kwa hiyo tuendelee, na nyinyi mnachangia bezi hii, mnachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuimarisha ulinzi ndani ya nchi yetu na amani ndani ya nchi yetu, lakini nje ya mipaka yetu, ikithaminiwa na awamu zote. Kwa hiyo yale ambayo yakuwa yakifanyika yataendelea kufanyika na mkazo utazidi kuongezwa ili kuhakikisha kwamba kweli changamoto zote hizi zinatatuliwa na jeshi letu linaendelea kuwa imara. Jeshi letu linathaminiwa sana, sio Tanzania tu. Mimi nilikuwa nikifanya kazi kabla ya kuja hapa kwenye taasisi zingine, na niseme hasa taasisi ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Ukitaja tu Tanzania, kila mtu anakupisha kiti kwanza ukae. Ukisema nina jeshi langu litakuja hapa, hapo ndo kabisa nafasi inawekwa vizuri zaidi, kwa sababu wanajua umahiri wa jeshi letu. Kwa hiyo sifa tuliojijengea tusifikirie kwamba ni sifa ndogo, ni sifa kubwa sana, na serikali inatambua hilo na itaendelea kuhakikisha kwamba sifa hii itaendelea kuwepo siku zote kwa kuhakikisha kwamba yale yanayohitajika yanafanyiwa kazi. Nilikwisha wafikishia salamu, lakini labda nirudie tu. Naomba pia nifikishe salamu za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba anatambua umuhimu wa jeshi letu na kuwathamini sana, na anayo dhamira ya dhati ya kushughulikia changamoto zote na hatimaye kuzimaliza kabisa. Tumuunge mkono na kumpa muda, kwani safari ni hatua kwa hatua. Haiwezekani kwamba changamoto basi zote zikatatuliwa kwa siku moja, hilo halitawezekana, lakini zitatatuliwa hatua kwa hatua. Aidha, kama mtakavyokubaliana na mimi, weledi katika jeshi ni kitu muhimu sana, na jeshi ni chombo muhimu sana katika taifa lolote na ustawi wake. Hivyo naomba niwaase kuendelea kufanya kazi kwa umahiri na kuishi viapo vyenu ambavyo mmeviimba katika wimbo mlioimba, mmeviimba viapo vyenu: uaminifu, utii na hodari. Kwa hiyo tuendelee kuviishi. Jeshi imara huzaa taifa imara lenye kuheshimika, na ndicho ambacho mmekifanya mpaka sasa hivi. Tuendelee kufanya hivyo. Aidha, naomba tuendelee kutambua umuhimu wa teknolojia katika utendaji wetu. Kwa sasa dunia kuna maendeleo makubwa sana ya sayansi na teknolojia. Zana zinazotumika sasa sio zile za zamani kwa baadhi ya matishio, na matishio nayo yanaendelea kubadilika. Hivyo ni vema tuendelee kufanya tathmini endelevu muda wote ili kuhakikisha kuwa mahitaji yetu na mipango yetu inaendana na maendeleo ya teknolojia. Napenda niwapongeze pia kwa ubunifu mkubwa sana wa miradi mbalimbali ya kujipatia kipato. Nimeona miradi mbalimbali leo wakati nikitembelea na nimeelezwa mingi na mafanikio yake ambayo imewawezesha kutatua baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Nawashukuru sana kwa sababu baadhi ya changamoto kama mungekaa tu mkisubiri kwamba kila kitu kitatuliwe na serikali ingekuwa shida kubwa sana. Lakini kwa kujituma kwenu baadhi ya changamoto mmeendelea kuzitatua. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa kweli mgao wa fedha unaotoka serikalini hauwezi kukidhi mahitaji yote, kwani serikali ina majukumu mengi yanayohitaji rasilimali. Nilivyokuwa naongea na viongozi wenu, nimewaomba sana kwamba yale madogo madogo tuendelee kujaribu kuyatatua na serikali miachie yale makubwa ambayo yanakuwa ni nje ya uwezo kabisa wa miradi ambayo mnaendelea nayo. Miradi mnayoifanya kwa vyovyote vile haiwezi kuwawezesha kufanya yale makubwa, ikiwa ni pamoja na dhana na vitu kama hivyo, lakini inaweza kuwasaidia kutatua matatizo mengine madogo madogo na kuendelea kuhimili shughuli zenu. Katika hili swala la miradi, pamoja na kuwapongeza nyote na kuwapongeza viongozi wenu, naomba kwa dhati kabisa nimpongeze mkuu wa majeshi General Venance Mabeyo kwa ubunifu mkubwa titizo aliyoutoa katika uanzishwaji wa miradi na kulisimamia hili ili kuhakikisha linafanikiwa. Nilivyokuwa nimeteuliwa nikasikia kwamba mnafanya miradi, mwanzo nilisita kidogo, nikasema sasa kama maaskari wanafanya miradi watafanya shughuli zao za msingi lini? Lakini kwa Kiingereza wanasema mmeni prove wrong kabisa. Nimekuja kubaini kwamba miradi haichukui kabisa muda wenu wa kufanya shughuli zenu za msingi, bali inaongeza hata morali wenu wa kufanya kazi. Kwa hiyo naomba muendelee hivyo kuwa wabunifu, kwa sababu miradi hii inasaidia sana sana, na mengi mnayafanya na nyi wenyewe mmeshajionea faida yake, sina sababu ya kuyasema sana. Katika wimbo wenu wa makaribisho, wimbo wa jeshi, mmeongea mengi na kurudia kuonyesha imani yenu kwa Amiri Jeshi Mkuu, na washukuru sana. Lakini pia mmeonyesha utayari wenu na kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, na tuendelee hivyo hivyo. Pia ulisema mengi ambao sina sababu ya kuyarudia yale, ilikuwa iwe sehemu ya hotuba yangu, lakini kanisaidia kuyasema. Kwa hiyo tuyachukue kama sehemu ya hotuba yangu. Nimalizie tu kwa kuwatakia muendelee kuchukua tahadhari za ugonjwa wa uviko, lakini pia ugonjwa wa ukimwi ambao takwimu zake sasa hivi hazifurahishi sana. Serikali kupitia Wizara ya Afya imekuwa ikitoa maelekezo mbalimbali, tuendelee kuyazingatia, na pale tunapoweza kupata chanjo basi tutumie fursa hiyo, kwani chanjo inapunguza kwa kiasi kikubwa makali ya ugonjwa, lakini pia inapunguza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa vifo. Tunakwenda mwisho wa mwaka 2021. Tumuombe Mungu na niwatakie kwamba sote kwa tuvuke salama, tuione mwaka 2022 tukiwa na afya njema na tukiendelea kuyatekeleza majukumu yetu kwa nguvu zaidi, ari zaidi na kasi zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tafadhali endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao yetu pia ya jamii, upande wa Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Pia uweza kupata taarifa zetu kupitia website yetu ambayo ni www.modans.go.tz.